Watu kuwa na mahaba baina yao, watu kuwa na huruma, watu kuwa wakarimu. Haya yote ni katika mambo ambayo tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na tumefundishwa zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa lengo yaishie ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani yaje mambo yale yasiyopendeza, yale ambayo sio tuliyojifundisha. Hapana, ni kwa lengo la kwamba baada ya Ramadhani sasa tuingie katika utekelezaji wa yale ambayo yote tumekuwa tukijipa mazoezi. Naomba isiwe Ramadhani yetu iishie ni kule kushinda na njaa, kutokula na kunywa na kujizuia mengi kwa mchana tuliyojizuia, ikaishia vile. Hapana, lazima tujifundishe na tuwe watekelezaji kuanzia leo mpaka kufikia Ramadhani nyingine. Bila ya shaka, ikiwa tutatekeleza yale ambayo yote tuliyojifundisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia leo mpaka kufikia Ramadhani nyingine, mavuno yatakuwa makubwa kweli kweli. Kila mmoja kwa upande wake atavuna. Dola itavuna raia wema, itakuwa na raia wema, na pakipatikana raia wema litapatikana lile jambo ambalo azizi kweli kweli, na jambo la amani na utulivu. Watu watatulia na watu watakuwa katika amani. Mavuno mengine, wasio nacho watampata wa kumpa, wa kuwapa, kwa sababu tumejifundisha kutoa zaka, tumefundishwa kutoa zakatul fitri, tumefundishwa kutoa sadaka. Kwa hiyo wale wasio nacho watapata ahueni na wao watakuwa nacho angalau kwa kiasi chao. Lakini wale ambao pengine wamekosa kuhurumiwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wengi walillahi alhamdu wameshughulika kuzitizama nyumba za watoto yatima, wamefuturishwa watoto yatima kupitia jiha mbalimbali. Tumeona mabenki, taasisi mbalimbali, watu binafsi wakishughulikia mayatima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tungependa shughuli ile iendelee, maana mayatima kula kwao sio mwisho wao Ramadhani. Njaa inaendelea na mahitaji yanaendelea, wanahitaji nguo tulizowapa zitachakaa baada ya miezi miwili, wanahitaji wapewe nguo nyingine. Kwa hiyo yale ni mazoezi, mechi ndio hii inaingia leo, tutekeleze, tuwahurumie mayatima, tuwahurumie wajane, tuwahurumie vizee, tuwahurumie walemavu, tuwahurumie wale ambao pengine si walemavu, si wazee, si vikongwe, si yatima, lakini Mungu kawapa mtihani wa kuwafinyia riziki yao, kawakadiria wake. Sababu wahitaji si wale tu labda wanaonekana ni walemavu. La, Mungu kwa karama zake unaweza ukamkuta mlemavu lakini ni tajiri mno, na wewe ambao uliyekamilika viungo usiyekuwa na kasoro ya kiungo chochote, kila ukichuma huchumi, hufaidiki, hupati faida. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini walio wengi katika walemavu huwa wanaguswa na umasikini, wanauguswa na uhitaji. Sasa sisi tuwe mstari wa mbele kuyaangalia maeneo hayo yote hivi sasa. Hayo ukiacha yale yaliyokuja katika gazeti la Uhuru Lakini nasema kwamba Waislamu hivi sasa tunachokihitaji na ambacho kwa ukweli kimetuponyoka mikononi mwetu ni nidhamu, na kujua wakati huu nini cha kufanya. Hilo limetuponyoka, licha ya kuwa tunapiga hatua za kielimu upande wa elimu ya dini, alhamdulillah, Waislamu wanasoma sana, na upande wa elimu ya sekula, alhamdulillah, Waislamu wanapiga hatua sana, lakini tunahitaji hatua zaidi. Lakini pia tunahitaji elimu ambayo tumeshaipata ipate utekelezaji mzuri. Utekelezaji uliopo hivi sasa si mzuri, si halali katika nchi moja kuswali idi mbili tatu mbele ya watu ambao tumesoma, tumemaliza vyuo vikuu na wengine wana master, wengine wana doktora, lakini hatujajua la kufanya kuhusu taratibu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imekuwa ndio mjadala mkubwa baina yetu mwandamo wa mwezi. Hivi kweli elimu tuliyoisoma iishie katika mjadala wa mwandamo wa mwezi, na matokeo yake mjadala huo hauna mwisho, bali ni kwamba kuparaganyika, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Hiyo kweli ndio elimu ambayo wazazi wetu wametupeleka mashule tuwe hivi?
Utiifu bila ya kushurutishwa na bila ya masharti ni jambo zuri kweli, ni jambo asili yake ni la dini ya Kiislamu. Lazima mtu uwe mtiifu bila ya kushartizwa, kwa sababu kutii ndiyo maisha ya kawaida. Kuto kutii hiyo si kawaida, si utu. Utu lazima uwe mtiifu, uwe mtiifu kwa baba yako, kwa mama yako, lakini kwa uongozi wako wa serikali yako ya mtaa, pia uongozi mkuu, lakini vile vyombo vya dola. Muislamu ukisimamishwa, unaendesha gari, ukisimamishwa na trafiki, hata kama unaona anachokusimamishia nini, lakini simama kwanza, mpe ushirikiano polisi, simama, utajua anachokusimamia, anachokusimamishia. Lakini usitake ujue kwanza alafu ndio akusimamishe. Hapana, kwa sababu wewe hukusomea taratibu zote, unazijua taratibu za polisi. Yeye akusimamisha ndio anazijua, atakwambia bwana, nimekusimamisha kwa sababu kosa lako namna kadha kadha, au kumbe nataka lifti, nataka kwenda kituoni kwangu, mpe lifti. Mtume si amesema man kana indahu fadlu dhahrin falya'ud bihi ala man la dhahra lah, mtu anayo ziada ya kiti ndani ya gari yake kiko wazi na wewe unakwenda huku, mpe asiyekuwa na kiti. Sasa gari huyo polisi anataka kwenda mbele, mpe nafasi. Huwa nawasikia watu wanaandika polisi bwana halipi nauli. Sasa lakini huyo polisi basi halipi nauli, kuna watu chungu pia halipi nauli, sio huyu. Huwa nawasikia wanalalamika polisi akipanda huko halipi nauli, si mwanajeshi akipanda halipi nauli. Na kuna watu wengine pia wanapanda na huku tunaona pia halipi nauli tena kwa nguvu, halipi. Ugomvi mnatoka mpaka mnafika ugomvi kwamba yeye halipi nauli. Mwache asilipe nauli, utapata thawabu. Kama ungalikuwa mtu wa dini wala usingejali, kama Mungu atanipa nauli yangu. Wala polisi hawalipi nauli. Mpe, lakini pia mpe ushirikiano. Tunapotoa ushirikiano kwa vyombo vya dola hivi, tunarahisisha sisi kulindwa. Tunapoacha kutoa ushirikiano, tunaweka ugumu namna ya kulindwa, na sisi tunahitaji kulindwa, na wao wamechukua jukumu la kutulinda, na njia ya kutulinda ni hiyo kwamba lazima tuwape ushirikiano. Na mwisho kabisa, wengine wanalalamikia, tena viongozi wa dini wanalalamikia kwamba kwa nini misikitini mnaunda kamati za ulinzi na usalama.
Jambo lilobuniwa zuri zaidi kuliko hili, kwa sababu misikitini hivi sasa kushaanza kuwa hakuna amani na utulivu. Sisi wenyewe huo si kuibia na viatu tu, bali na makubwa zaidi yamo kabisa. Watu wengapi sisi tushawastukia hapo msikiti wa Manyema? Sasa kama ingelikuwa hatuwatazami, tungeliwajuaje kwamba huyu ni mhalifu? Siku moja pale katika muhadhara, jamaa fulani kuja kufanya muhadhara, mtu mmoja ana bastola, ana hivi bastola iko nje nje, imekuwaje? Lakini bastola kinafichwaga. Lakini alhamdulillah, mtu wa usalama alikuwa yuko macho, akatwambia imamu, jamani, tunamchukua, mbona yuko hivi? Tukamwambia chukueni, kamuulizeni huko mbele kwanza mgeni. Na mimi nikamwambia hapana, chukue, achukuliwe. Msaidizi wangu alikuwa akamwambia achukuliwe, kwa sababu tukajue huko ile anayo kwanza ni halali. Alafu Mtume amekataza kuingia ndani ya silaha na kisu mle msikitini. Sasa vipi unaingia na bastola? Tena iko wazi wazi. Kwani usifiche? Sasa hizo hatari zipo zinaanza kujitokeza misikitini. Kwa hiyo ulinzi na usalama, kwa kuwa tunautengeneza wenyewe, tutengeneze wenyewe. Nafikiri hatuletewi. Ikiwa tutatuletea sasa Joseph na nani aje kulinda ndani ya msikiti, hapo sasa tutakuuliza imekuwaje. Lakini kwa kujilinda wenyewe, makanisa watalinda wenyewe na sisi tutalinda wenyewe katika taratibu hizi ambazo tumezungumza na serikali. Na serikali lazima itatusaidia tuwe na mawasiliano nayo kulinda nchi yetu kutokea misikitini, kwa sababu ndimo mnamwanza chokochoko siku hizi. Sasa kwa tusilinde? Na nashangaa atokee mtu wa dini sasa apinge hili nalo. Unapinga nini? Nia yako nini? Nia yako sasa baadaye nini? Wewe unataka nini baadaye? Au ule mpango wa kuanza kutekateka misikiti unataka uendelee tu, msikiti unatekwa? Hapana, tutailinda misikiti yetu isitekwe, haitekeki tena kabisa. Kwa hiyo Waislamu, hili ndilo la mwisho ambalo ningependa kulizungumza na kuwatakieni Waislamu Idi njema na mafanikio mema, lakini nasisitiza kusema kwamba tuliojifundisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yasiishie ndani ya Ramadhani, bali yaje utekelezaji wake hasa baada ya Ramadhani. Na kufunga kumekwisha, zimebakia funga za sunna, funga ya 6 min Shawwal, funga ya Jumatatu na Jumaa na Alhamisi, funga ya ayyamu bidh, siku nyeupe, mwezi 13, 14, 15, kama inavyoelezwa. Zile ndio funga za sunna ambazo zilizobakia katika mwaka mzima. Labda tena uwe na nadhiri, hiyo ni shauri yako. Lakini sasa ni kula na kunywa na kujimwaga katika viwanja, tukajimwaga jioni, lakini katika ujimwagaji wa halali, tusirushe roho zetu halafu zikaanguka zikaangukia pabaya, kwa sababu wengine tumeona mabango ya rusha roho Idi mosi, rusha roho Idi pili, nini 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 nini, halafu twanga pepeta si katika msimu wake, mpunga ushakuwa mkavu, lakini haiwezekani hiyo kwa utaratibu. Shehe wa mkoa kaandaa burudani katika uwanja huu kesho, asibakie mtu kama Takomba na watu wako na nani na mwenyekiti wa nani Likumba nani nani, msikose kuja hapa katika jambo aliloliandaa shehe wa mkoa, burudani. Unaona, ikitusisimua tutacheza wote, haikutusisimua tuambia. Kwa hiyo Uislamu, eleweni kwamba Uislamu nao burudani zake, lakini si za hovyo hovyo, si za kuondoa akili, si za uhasama, si za chochote. Unaburudika, huumizi mwenzio, la dharara wala dhirar, humuumizi mwenzio wala hujiumizi mwenyewe wala huharibu akili yako. Huo ndio Uislamu. Ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku kama ya leo walikuja wanawake wanaimba, wasichana tena wanaimba na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waache bwana, inna likulli qaumin ida, kila watu wana idi yao, watu na wao wacheze. Bibi Aisha akatizama ngoma zinazochezwa Habasha, watu wa Ethiopia walikuwa na ngoma zao maalum pale na michezo yao maalum pale Madina. Bibi Aisha mke wa Mtume katamani kuona, kaona, kaburudika. Sasa utatukatazaje sisi burudani tunayoizuia hii ya